Wenzangu wanaitwa majina, majina matamu, majina ya kifahari, kiongozi, mfalme, mwalimu, wakili, ewe daktari, mheshimiwa.
Huwa ninatamani kulipata jina lilo nzuri,
jina lililo na sifa la thamani tena la kutambulika.
Ila ukweli ni kwamba jina jema huja kwayo gharama.
Eti
ukiwa na hela mema utayapata.
majina Hey.
Ninatamani kuitwa majina yale makuu duniani. Ninatamani maisha yale ya kifahari ili niridhike, ila neno lake lanikumbusha dunia hii inapita, niekeze hazina ya mbinguni na miliki yangu itadumu. Ninatamani kuitwa majina yale makuu duniani. Ninatamani maisha yale ya kifahari ili niridhike, ila neno lake lanikumbusha dunia hii inapita, nielekeze hazina ya mbinguni na miliki yangu itadumu.
Tunao katika Biblia wale waliopata majina. Samsoni alipodhani ni kwa nguvu zake alianguka. Petero akatembea juu ya maji kajawa kiburi.
Naye Lusifa, baba ya uongo, mwimbaji mkali, alitupwa humu duniani na hadi leo anatusumbua.
Tujihadhari tusipate sifa, sifa kwa muda kidogo, na mwishowe tupate hangaiko, hangaiko kwa moto wa milele.
Na mwishowe tupate hangaiko, hangaiko kwa moto wa milele. Ninatamani kuitwa majina yale makuu duniani. Ninatamani maisha yale ya kifahari ili niridhike, ila neno lake lanikumbusha dunia hii inapita, niekeze hazina ya mbinguni na miliki yangu itadumu. Ninatamani kuitwa majina yale makuu duniani. Ninatamani maisha yale ya kifahari ili niridhike, ila neno lake lanikumbusha dunia hii inapita, niekeze hazina ya mbinguni na miliki yangu itadumu. Ninatamani kuitwa majina yale makuu duniani. Ninatamani maisha yale ya kifahari ili niridhike, ila neno lake lanikumbusha dunia hii inapita, niekeze hazina ya mbinguni na miliki yangu ita